Watu watano wamefariki dunia katika mafuriko na maporomoko ya matope katika mji wa bandari wa Durban nchini Afrika Kusini baada ya mvua kubwa iliyonyesha siku za hivi karibuni. Maofisa wamesema kuwa siku kadhaa za mvua zimepelekea mafuriko katika maeneo kadhaa na kufunga barabara nyingi katika jiji hilo ambalo ni maarufu kwa fukwe zake za kupendeza. Msemaji wa Wizara ya Utawala wa Ushirika, Lungi Mtshali, aliambia AFP kuwa hadi sasa vimeripotiwa vifo vitano, lakini bado wanakusanya taarifa kutoka kwa watu wa huduma za dharura. Kanda za video zilizoshirikishwa na wafanyakazi wa uokoaji binafsi na wahudumu wa afya zinaonyesha barabara kuu za jiji hilo zilizofurika, magari yaliyozama na nyumba zilizoanguka. Tukio hilo limesababishwa na mvua inayoendelea kunyesha katika jiji hilo ambalo ni maarufu kwa fukwe zake nzuri na za kupendeza, na mvua hiyo imeharibu miundombinu mingi licha ya hasara kubwa, magari kuzama pamoja na nyumba kuanguka. Nikiripoti taarifa hiyo, mimi naitwa Mr. Mjuzaji.